Shukuru sana kwa swali zuri la kwanza, swala ambalo linajielekeza kwenye mmomonyoko wa maadili. Sisi wote ni mashuhuda, Tanzania sio kisiwa na Singida sio kisiwa. Tumekuwa na shida ya mwingiliano wa tamaduni, mila na desturi kiasi kwamba imeenda kuathiri zaidi katika makundi hasa ya vijana na watoto. Lakini na sisi kama wazazi na walezi na wasimamizi wa shughuli za serikali, hilo tumeliona. Tafiti mbalimbali zinaendelea, lakini taasisi mbalimbali tumeendelea kushirikiana kwa pamoja na hususan taasisi zetu za dini kuhakikisha kwamba tunawarudisha watoto wetu kwenye mstari, tunawarudisha wazazi kwenye malezi ya watoto na kuhakikisha kwamba usalama wa mtoto unaanzia pale nyumbani. Kwa hiyo tumejipanga, lakini pale inaposhindikana vyombo vya dola vipo na tumekuwa tukichukua hatua kadha wa kadha kwa wale ambao wamekuwa wakikengeuka zaidi na kuvunja sheria. Taifa letu linaenda kufanya uchaguzi mkuu wa serikali, kumpata Mheshimiwa Rais, kupata waheshimiwa wabunge na madiwani. Naamini uchaguzi huo una hekaheka zake. Lakini Singida hivi punde tu tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumefanya uchaguzi wetu kwa utulivu na amani, na nawapongeza sana wana Singida kwa hili na wadau wote na taasisi zote. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba utulivu tulioonyesha kwenye serikali za mitaa, utulivu huo utaendelea katika uchaguzi mkuu. Kwa sababu unapotaka kupata haki lazima uipate haki ukiwa katika hali ya utulivu. Unapoondoa utulivu, wakati mwingine haki yako inaweza ikakosekana. Kwa hiyo ni imani tutawafikia makundi mbalimbali, tutahamasishana kuhakikisha kwamba tunafanya uchaguzi kwa hali ya amani kabisa.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.